Ukisoma hapo unaona jambo kama hili, Mungu wangu mbona umeniacha? Yaani anaongea mtu kitu cha ndani cha moyoni, anahisi, anaona kama ameachwa na Mungu, anamwambia mbona umeniacha? Zaburi ya 143:7 anasema roho yangu imeregea, usinifiche na uso wako. Yaani mtu anamwambia Mungu kabisa wazi wazi, roho yangu imeregea, Mungu nimeregea, Mungu roho yangu imeregea, usinifiche na uso wako. Anaendelea hapa pia Habakuki 1:2-3 anasema nilie hata lini wewe usitake kusikia? Yaani anamuuliza Mungu maswali kama hayo, kwa Mungu nilie hadi lini? Ni maneno sincere, maneno ya ndani kabisa kutoka moyoni mwake anamuuliza Bwana. Habakuki ukiona pia Yeremia 20:7 anasema Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Yaani Mungu umenidanganya na mimi nimedanganyika. Yaani anamwambia Mungu ule ukweli ulioko moyoni mwake. Ni matamshi ambayo yanaonekana ni hatari, ambayo anasema mpaka unaweza ukaogopa kwa huyu mtu kweli alikuwa anajua kuwa anaongea na Mungu jambo hili, lakini anaongea vile sincerity. Hapa mtu hatumii misamiati wala kuonyesha umaridadi, bali hutamka yale yaliyoko moyoni mwake. Kwa unaona huyu mtu sasa anasema yale yaliyo moyoni mwake. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona hapa